Mbunge wa Mafinga Mjini Cosato David Chumi amesema ili Tanzania iweze kuleta mageuzi katika soka, serikali haina budi kubadilisha mfumo wa uendeshaji kutoka soka la ridhaa hadi kuwa soka la kibiashara. Mbunge Chumi ameyasema haya leo bungeni mjini Dodoma alipokuwa akichangia makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa mwaka wa fedha 2017/18. Kujua mengi aliyoyaongea, sikiliza.
Kwa nini tusicommercialize mpira wetu? Uingereza timu yao ya taifa inasuasua, lakini hakuna mahali ambako kuna biashara kama katika soka ya EPL. Je, serikali, Mheshimiwa Mwakyembe, wewe ni mwanasheria, mimi naamini unaweza ukatusaidia. Kwa nini tusicommercialize mpira wetu na sisi ikawa ni chanzo kikubwa cha kutupa nini mapato katika dunia sasa hivi? Soka ni uchumi, ndugu zangu. Usione watu wanamnunua Ronaldo au Messi kwa mamilioni ya pesa, yanarudi kwa namna nyingi tofauti. Kwa hiyo ninashauri serikali, hebu tufikirie kama sisi sasa hivi tuna soko huria, kwa nini pia katika soka tusicommercialize hii ikawa professional football? Ninarudi pia katika vilabu, siwezi kuisema tu TFF peke yake, hata vilabu vyetu vikubwa Simba na Yanga. Hivi wewe unajiita rais wa klabu, majengo toka walivyojenga kina marehemu Tabu Mangala, mnashindwa hata kujenga viwanja vya michezo vya mazoezi. Unaenda kila siku kuazima uwanja Boko Veterani. We rais wa Simba, rais wa Yanga, unaacha legacy gani katika klabu? Nyakati hizi kuna fursa nyingi sana za kuweza kupata wadhamini, kupata watu wa kuwekeza. Azam wamekuja juzi tu tumeona. Sasa lazima tujisifu kwamba ni viongozi wa vilabu ambao kweli tunaacha legacy katika vilabu. Mheshimiwa Nkamia amesema lazima soka ianzie kwenye nini, timu za vijana, lakini mimi nataka niende mbele zaidi. Hata serikali, Mheshimiwa Mwakyembe, peke yako uwezi, lazima ushirikiane na Wizara ya Elimu, lazima ushirikiane na TAMISEMI na Wizara ya Ardhi kutenga maeneo na kuyapima kwa ajili ya michezo. Wakati mimi nasoma, nimesoma Malangali Sekondari, ilikuwa ni shule yenye mchepuo wa kilimo. Tulikuwa tuna shule kama Shaikomu, mchepuo wa biashara. Lazima kama tuko serious tunataka tuvune kutoka michezo, tuanzishe shule ambazo zitakuwa na michepuo ya michezo, tutaziwekea miundombinu ya kimichezo, lakini lazima pia ziwe na walimu kutoka chuo cha walimu wa michezo kule Maria. Otherwise, Mheshimiwa Mwakyembe, tutakuja tutatebwa hapa bajeti, tutachangia, tutaondoka, 2020 itafika, World Cup tutaishia kuiona kwenye TV, AFCON tutaishia kuiona kwenye TV. Mheshimiwa Mwakyembe, kama serious tunataka kuwekeza kwenye michezo, ni lazima tufanye mambo hayo. Kwa sababu gani? In connection ya michezo moja, kwanza unatangaza taifa. Tumeona Alphonce Simbu ameenda kule London Marathon. Kitendo cha kuwa mtu wa tano tu tayari sisi umeshavutia idadi kadhaa ya watalii, umeongeza mapato katika serikali. Kwa hiyo tunapopiga makelele kuhusu michezo, hatupigi makelele kwa ajili ya kuburudika, hapana, ni kwa sababu kupitia michezo ni chanzo kikubwa sana cha mapato, na hivyo itakuwa na mchango mkubwa katika uchumi wa taifa letu. Ninapenda kuzungumzia umuhimu wa timu yetu ya taifa kujiweka katika mazingira ambayo inaweza ikawa inapata nafasi za kushiriki katika mashindano ya kombe la dunia na mashindano ya AFCON. Na mwenyekiti, hapa nina takwimu. Katika takwimu za viwango vya FIFA mpaka mwezi Machi, sisi Tanzania tulikuwa wa 157, wakati Afghanistani walikuwa wa 156. Unaweza kupata picha, ina maana hata Afghanistani wametuzidi sisi. Lakini kwa nini inatokea hivi? Viwango vya FIFA vinapangwa kulingana na idadi ya mechi unazocheza zilizopo kwenye kalenda ya FIFA. Tatizo letu sisi wasimamizi wa mpira ambao ni TFF hawalizingatii hilo, na matokeo yake tunacheza mechi chache sana kufatana na kalenda ya FIFA, kitu ambacho kingeweza kutupa sisi pointi za kupanda kwenye viwango vya FIFA. Sasa unapokuwa chini ya viwango vya FIFA maana yake ni nini? Hata unapopangiwa kwenye mashindano ya kuqualify kwenda AFCON au kwenda World Cup, unajikuta kwamba wewe uko kwenye pot 4. Maana yake ni kwamba pot 1 wanaingia wale ambao ni vigogo, kadhalika pot 2 na pot 3. Sasa kila mara utakuta wewe unapangiwa na timu ambazo ni vigogo. Kwenye mashindano ya kuqualify kwenda kombe la dunia, sisi mechi ya kwanza tulipangiwa na Malawi tukashinda.
Lakini mechi ya pili tukajikuta tunaangukia kwa Algeria. Kilichotupata wote mnajua, 7-2. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi hatushiriki ipasavyo mechi za kimataifa kulingana na kalenda ya FIFA.